Kama wananchi Young Africans wameamua kufufukia kunako klabu ya Pamba Jiji FC mara baada ya kuwepo kwa trendi kubwa katika michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yote waliweza kuicheza kuweza kufunga au kuondoka na ushindi mwembamba katika michezo yote mitatu. Mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar, Yanga iliondoka na ushindi wa mabao 2-0. Dhidi ya Ken Gold pia iliweza kuondoka na ushindi wa bao 1, bila kusahau dhidi ya KMC Young Africans pia iliweza kuondoka na ushindi wa goli 1. Lakini mambo yamekuwa tofauti katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC ambapo wananchi Young Africans wamefanikiwa kushusha mvua ya magoli kama ambavyo imezoeleka kwa kiasi kikubwa kwa upande wao. Magoli ya kwake tunazungumzia goli la kwake Ibrahim Abdullah Bacca ambaye yeye anakuambia msimu huu anataka kuwa top scorer. Huenda inachekesha lakini Bacca ni kama yuko serious kwa kile ambacho anakionyesha. Leo ni bao la pili kwa upande wake baada ya kufunga bao la kwanza, aliweza kuweka wazi na kusema kwamba yeye sasa hivi anapambana kuwa top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huyu tunamzungumzia ni mlinzi, sio kiungo mshambuliaji wala mshambuliaji halisia. Hivyo leo ameingia kambani kwa bao la uongozi wa kwanza kabisa kwa upande wa Young Africans. Bao la pili likafungwa na Stephane Aziz Ki. Huyu tunamzungumzia top scorer wa msimu uliopita kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo leo amefungua akaunti yake ya magoli kwa mkwaju wa penalti. Bao la tatu likifungwa pia na mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, lakini bao la nne likifungwa na Kennedy Musonda. Maxi Mpia Nzengeli anafikisha mabao mawili pia kunako ligi kuu soka Tanzania bara, akifunga mabao muhimu kunako michezo ambayo ameweza kuicheza. Almost mabao matatu sasa hivi kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli, anafikisha mabao matatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo yako hivyo mara baada ya maneno mengi yakizungumzwa kuhusiana na performance ya Yanga na ushindi mwembamba ambao ameupata kwa muda mrefu, lakini tunafahamu ya kwamba kocha Miguel Gamondi alifunguka na kuweka wazi akasema kuwa kitu ambacho yeye anakitazama sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi ambao ni pointi tatu muhimu kunako huo mchezo. Ndo kitu ambacho yeye anakihitaji, pointi tatu muhimu kunako mchezo. Hivyo kama magoli mengi yatapatikana, hiyo itakuwa ni ziada, lakini kwa sasa hivi yeye anachokiangalia na kukizingatia kwa kiasi kikubwa ni kuondoka na alama tatu muhimu katika michezo ambayo anaicheza. Ndo kitu ambacho ameweza kukizungumza kocha Miguel Gamondi, na hivyo mambo yamelipa leo kwa upande wa Pamba Jiji ambao tunafahamu ya kwamba katika dakika 45 za kipindi cha kwanza waliweza kupata kadi nyekundu kwa mchezaji ambaye alipewa dakika ya kipindi cha kwanza 45 za kipindi cha kwanza alipewa kadi ya njano, lakini baadaye tena akaweza kupewa njano nyingine, hivyo kufanya iwe kadi nyekundu na Pamba kuweza kucheza kwa muda mrefu wakiwa pungufu. Mambo ndo yako hivyo, wananchi Young Africans sasa ni kama wameweza kujipata, tunasema hivyo mara baada ya maneno mengi ambayo aliweza kuzungumzwa. Sasa hivi booster imeweza kufunguka tena na magoli ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwa kiasi kikubwa kuonekana kunako kikosi cha Yanga yameweza kupatikana kwa kiasi kikubwa hivi sasa. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.